Sawa? Na ndio sisi tumekataa hii maneno ilikuwa imeletwa pale kotini, ati wanaume waoane na wanaume, ati wanawake waoane na wanawake. Hiyo ni maneno yanawezekana? Hiyo ni ujinga na utoto, na ni mambo ambayo hayawezekani. Sisi tunataka wanaume waoe wanawake na wanawake waolewe na wanaume. Sasa mwanaume akioa mwanaume mwingine wataambiana nini? Iko kitu wanaweza ambiana? Sasa hao wasichana wetu wote warembo wataolewa na nani mkisema wanaume waoe wanaume? Hiyo ni maneno, kama itawezekana mpeleke huko kwa wazungu. Mila na desturi ya Wakenya hapa ni mwanaume aoe mwanamke, na kama hataki aende akae peke yake. Siko namna hiyo? Akae peke yake. Wewe ukisikia hutaki kuoa mama, mkae na yeye, kaa peke yako ukiwa single. Wewe mama, kama hutaki kuolewa, wewe kaa peke yako. Hakuna mtu anakuuliza. Hao wazungu wasituletee hiyo maneno hapa. Na hii wazungu ndio tuliwafukuza hapa, walikuwa wamechukua mashamba yetu. Si mnajua mimi ni mtu ya huko kwa msituni kwa Mau Mau. Hii wazungu wasikasirishe sisi tena. Walikuwa wamechukua mashamba yetu. Sasa hiyo maneno wanajaribu kusukuma hapa, ati mwanaume aoe mwanaume, hiyo ni maneno yanawezekana? Sasa hata mtaanzia wapi? Hiyo ni maneno ambayo hayawezekani. Na rais wetu Mkristo ameeleza jana, mimi niko hapa nimeeleza, na tungetaka kuomba hata huko kotini, nyinyi ni Waafrika, nyinyi ni wazazi, nyinyi mnajua desturi zetu na mila zetu, msituletee maneno ambayo hayawezekani. Wacha sisi tufanye ile maneno inafuatana na mila na desturi zetu na inafuatana na uaminifu wetu na dini zetu, kwa sababu wengi wetu ni Wakristo, ni Waislamu, na Wakristo hawaamini hiyo, Waislamu hawaamini hiyo, Waafrika hawaamini hiyo. Wale ambaye wako hapa wangetaka hiyo maneno ya kuoa wanaume waende ng'ambo huko wakaoane huko. Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi ningetaka kusema asante sana. I really want to thank you for welcoming us here. We are very grateful. We want to encourage you to continue working hard. We want farmers to put more effort so